Halmashauri ya mji tumekuwa na wagonjwa wa kifua kikuu wapatao 379. Tumevuka 100% na tuna 113%. Wizara ya Afya walitukadiria tunaweza tukawa na wagonjwa 333. Sasa tulivuka lengo. Kwa hiyo maadhimisho haya yana umuhimu mkubwa sana, kwa sababu katika ugonjwa huu hatari wa kifua kikuu tumevuka 100%. Ninaamini tunaweza kutoka 100% na kufika 0%. Nini tufanye? Tuweze kushirikiana wote kama jamii, kwanza kuzifahamu athari za kifua kikuu, kwa sababu ni wengi ambao wanasikia kifua kikuu lakini hawajui athari ya kifua kikuu. Hivyo naelekeza mkurugenzi pamoja na idara ya afya kuweza kuweka mabango, mtu wa kifua kikuu anaonekanaje, yawepo sokoni, yawepo makanisani, tuwaombe watumishi wa dini misikitini, yawepo kwenye vituo vya afya, ili mtu akiona kumbe kifua kikuu kinafanana hivi, watu watachukua tahadhari. Na kingine, ndugu zangu, nataka niwaambie kifua kikuu kinatibika. Kifua kikuu kinatibika. Kwa hiyo ukipima mapema ukafahamu athari za kifua kikuu, tunaweza kukitibu na tunaweza kujikinga na maambukizi zaidi. Lakini ukiangalia takwimu katika waliokuwa na kifua kikuu mwaka jana, 36% wameathirika na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo wale ambao tayari wana maambukizi tunatakiwa kuonana kwenye kliniki za kifua kikuu ili tuweze kujikinga na maambukizi ya kifua kikuu, kwa sababu inaonyesha ukiwa na virusi vya ukimwi ni rahisi kupata na kifua kikuu. Lakini sio kila mtu mwenye kifua kikuu ana virusi vya ukimwi. Ndugu zangu, tuungane kwa pamoja tujikinge, kwa sababu kifua kikuu hichi kwenye mikusanyiko ya watu wengi, watu ambao wanakunywa pombe sana, pia wanaweza kupata maambukizi ya vifua vikuu. Lakini pia watu wenye lishe duni. Na Njombe tumekuwa na kampeni ya swala la kutokomeza udumavu, tukiwa na kauli mbiu ya lishe ya mwanao mafanikio yake. Kujaza tumbo sio lishe, jali unachomlisha. Kwa hiyo tujali tunachokula tuweze kupata afya ya kukabiliana na magonjwa mbalimbali. Ninaamini kabisa ukila vizuri, magonjwa yakija kukushambulia yanadunda. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wetu wa mkoa, kwa kulibeba hii ajenda ya lishe na kuifanya sasa imekuwa ya kitaifa. Tumshukuru sana pia Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye katika kampeni yetu hii ya lishe aliweza kupiga simu na kutupongeza watu wa Njombe na kututia moyo na kuelekeza mikoa mingine waige kwetu Njombe. Sasa wana Njombe, pongezi hizo zisitulevye. Tuhakikishe kwamba katika miaka miwili mitatu inayokuja tunakuwa tumewalea watoto wetu vizuri, tumewapa lishe bora, na wakija kupima udumavu wasikute Njombe ni sehemu ya udumavu. Mwisho, sasa hivi tunaadhimisha miaka 3 ya tangu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan rais wetu kuwa madarakani. Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi sana makubwa na mazuri kwa ajili yetu sisi wa Tanzania, na sisi wana Njombe tumeguswa. Hata watu ambao mko hapa soko kuu mtakumbuka Mheshimiwa Rais alikuja hapa akatuzindulia rasmi soko letu. Mama Samia oye! Kwa hiyo
Na wadau wote wanaotekeleza kazi za kifua kikuu kwa pamoja kwa kuanzisha matibabu kwa wagonjwa. Kauli mbiu ya kifua kikuu duniani kwa mwaka 2024 inasema, kwa pamoja tunaweza kutokomeza kifua kikuu Tanzania. Kwa pamoja tunaweza kutokomeza kifua kikuu Tanzania. Kauli mbiu hii inaelekeza na kuitaka jamii, wadau wote nchini kuweka jitihada na kuongeza rasilimali hasa katika kuimarisha mifumo ya utoaji wa huduma za afya ngazi ya jamii. Ifahamike kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi 30 duniani zenye tatizo kubwa la kifua kikuu. Takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO zinaonyesha kuwa Tanzania kwa mwaka 2021 kulikuwa na wagonjwa wa kifua kikuu wapatao 133,000. Ofisi ya mkurugenzi wa mji Njombe kupitia idara ya afya ilianza kuelekea kilele cha leo cha maadhimisho kwa kuhamasisha juu ya kifua kikuu kwa kutembelea makundi yaliyo hatari kupata kifua kikuu kama watu wanaotumia pombe kupita kiasi, watu walio kwenye mikusanyiko mikubwa kama sokoni, vilabuni na jamii yote kwa ujumla, na kufanikiwa kuwafikia wananchi 815 maeneo mbalimbali katika halmashauri ya mji wa Njombe na kuweza kuibua kugundua wahisiwa wa kifua kikuu wapatao 147 na kuchukuliwa sampuli za makohozi na choo kwa watoto chini ya miaka 5 kuelekea hii siku ya leo ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi utaiadhimisha kwa mji wetu wa Njombe. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wetu wa Njombe kwa mwaka 2023, kwa maana ya mwaka jana, ulikuwa na wagonjwa wapatao 1650, ikiwa katika halmashauri yetu ya mji wa Njombe kwa mwaka 2023 kulikuwa na wagonjwa wa kifua kikuu wapatao 379, ni sawa na asilimia 113.8 kwa lengo au kwa walengwa waliopangwa kuwafikia na Wizara ya Afya ambao ni 333. Mheshimiwa mgeni rasmi, habari njema ni kuwa ugonjwa wa kifua kikuu unatibika na kupona kabisa. Hivyo hatuna budi kuongeza nguvu katika kutambua na kufanya uchunguzi mapema. Aidha, ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Njombe kwa kushirikiana na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe inahimiza jamii kujitahadharisha na mambo yanayochochea kuenea kwa ugonjwa wa kifua kikuu, ikiwa ni pamoja na kuepuka misongamano isiyo ya lazima, lishe duni, unyafuzi wa watoto na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu kwa rehema na huruma zake, kwani hata sasa ametusaidia mno kuikamilisha hii siku ya kuadhimisha kifua kikuu duniani kwa mji wetu wa Njombe. Tunakushukuru sana mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Njombe kwa ushirikiano wake na mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji wa Njombe kwa ushirikiano wake. Kipekee sana tunakushukuru Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuacha majukumu yako ikiwa tuko kwenye maandalizi ya sikukuu za Pasaka, lakini umekumbuka kushiriki nasi tukio hili muhimu. Hivyo Mungu akubariki sana. Kwa pamoja tunaweza kutokomeza kifua kikuu Tanzania. Kwa niaba ya mkurugenzi naomba niwasilishe.
Je, kuna dozi ngapi za chanjo ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi?
Chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi ina dozi mbili. Chanjo ya kwanza anapata anapotimiza miaka 14 kwa hapa Tanzania, na chanjo ya pili miezi 6 baada ya kupata chanjo ya kwanza. Huu ni utaratibu ambao tuliamua tulipokuwa tunaanzisha chanjo hii kwa Tanzania, kwa sababu walisema tuamue aidha mwaka mmoja wa kutoa hiyo chanjo, aidha miaka 9 au miaka 14. Sisi tukaona tuanze na miaka 14 kwa sababu hawa tukiwaacha tukaanza na miaka 9, kuna gepu la watoto wengi hapa katikati, tutawaacha, tutawakosa na watakuwa ni watarajiwa wa kupata saratani ya mlango wa kizazi hapo baadaye. Lakini hivi tunavyoongea, kuanzia mwakani tutakuwa tunatoa chanjo hii kwa miaka 9. Anapotimiza tu miaka 9 anapata tayari dozi yake ya kumkinga dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi.
Chanjo ni maisha.
Nenda kituo cha kutolea huduma za afya kilichopo karibu nawe upate chanjo kutokana na mahitaji yako.